Now, as part of the preparations to mitigate the effects of the looming El-Nino rains, the Nyeri County government has embarked on a mission to unclog the drainage systems to reduce flooding on the streets. The process of unblocking the trenches was carried out in several parts of the town and especially in areas that are prone to floods. Nyeri Governor Nderitu Gachagua, who was joined by Nyeri County Commissioner Onesmus Musyoka, led the residents in clearing the drainages. Gachagua had earlier said that he would supply seeds to farmers so as to prepare their farms ahead of the rains.
Na wĩra ũyũ tondũ twĩna mbeca cia kũũruta tũgĩe na mũbango wapi administrator.
Tuko na mpango mingi wananchi, tunajitayarisha mambo ya El-nino. Tangu mlinisikia nikilaunch mambo ya mbegu, Wednesday tunapatia wananchi mbegu, tunapatia maharagwe, tunapatia mahindi, hata ikiwa ni kilo 2, muende huko mpande, ndio to improve food security in Nyeri. Na kwa sababu hii mvua itakuwa mingi, mpango tuko nayo hata huko Mukurweini na huko Othaya, pahali tunafikiria sasa kutakuwa na mpomoko wa ardhi.
Na hii mvua inasemekana kwamba itakuwa mara mbili maradufu ile tulipata wakati wa mwisho 1990s. Kwa hivyo tunataka sisi wote tushirikiane pamoja ili tuweze kuhakikisha kwamba ile mikakati ambayo yote tumeweka imefuatwa kikamilifu na tusipoteze maisha hata kidogo. Kwa hivyo mimi yangu ni kuomba ushirikiano tu. Tukisema kwamba tufungue hizi drainage, tufungue zote. Tukisema kuna watu wengine tutahamisha, wahamishwe waende mahali ile salama. Alafu mvua ikiisha watarudi mahali walikuwa. Kwa hivyo sisi hatutaki kusukumana na mtu.